Kwa wazazi wetu shambani Edeni, tangu pale mwanzoni, dhambi ilipoingia, iliuleta utengano kati ya Mungu na binadamu, na ni kwa sababu ya kutotii kwa wazazi wetu shambani Edeni, Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza mkeo, ukayala matunda ya mti ule ambao nalikuagiza usiale, nchi imelaaniwa kwa ajili yako ewe Adamu, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa jasho lako utakula chakula hadi utakaporudi mavumbini. Mungu kailaani nchi, ndipo adui kifo akaingia, mshahara wa dhambi ukawa mauti. Mungu kailaani nchi, ndipo adui kifo akaingia, mshahara wa dhambi ukawa mauti. Mungu kwa huruma akaona si vyema mtu kupotea milele, ndipo akamtoa mwana mpendwa ili amwaminie asipotee. Mungu kwa huruma akaona si vyema mtu kupotea milele, ndipo akamtoa mwana mpendwa ili amwaminie asipotee. Uzima wapatikana kwake Yesu, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna njia ingine ila Yesu iwezayo kutufikisha kwa Baba. Someni kitabu cha Yohana sura ya 14, msome mstari ule wa 6, thibitisho kwamba Yesu ndiye njia. Uzima wapatikana kwake Yesu, usipomwamini mwana wake Mungu, jua ya kwamba umelaaniwa. Uzima wapatikana kwake Yesu, usipomwamini